Kuna mambo huwa nayafananisha na kuyalinganisha na baadhi ya matukio mbalimbali. Kwa mfano, mwanadamu ambaye amekuwa ni mzima, hapo nyuma alikuwa akifanya kazi zake vyema, akiendesha shughuli zake mwenyewe, lakini kwa matukio mbalimbali, aidha ajali au maradhi na mengineyo, yamemfanya kuwa na ulemavu au kuwa na shida ya kutokuweza kujitegemea yeye mwenyewe. Kuna ambaye ameshindwa kujitegemea yeye mwenyewe kwa sababu viungo vyake sasa haviwezi kufanya kazi. Anahitaji watu wamuinue, aidha aketi kwa ajili ya kula au kupata huduma nyingine. Mtu huyu hawezi kuifurahia kwa sababu kuna wakati ambapo kuna huduma unahitaji na hakuna mtu wa kukupa. Utamwona mtu wa namna hiyo wakati mwingine analia au anaumia sana, kwa sababu hapo nyuma aliweza kutembea mwenyewe, aliweza kufanya kazi mwenyewe, aliweza kuingiza kipato mwenyewe. Hata kama anayo miradi alikuwa anaweza kusimamia mwenyewe, lakini itafika mahali hawezi kufika mahali miradi yake ilipo. Kama kuna mtu anasimamia, atamwambia leo kilichopatikana ni hiki. Lakini upande mwingine huyu mtu hawezi kuinuka akatembea, atapata tabu sana katika wakati huo. Kuna wakati Mungu anaweza kumjalia akapona, akarudi kwenye hali yake, kwa hiyo akaweza kutembea, akaweza kufanya shughuli zake mwenyewe. Itampa kurudi kwenye nafasi yake au mazingira yake kama ilivyokuwa awali, na hata ishi tena kwa kumtegemea mtu amwinue hapo kwenye kitanda ili apewe uji. Na yafananisha hali hii na mtu ambaye kimwili kabisa ni mzima, ana nguvu zake, lakini ana ulemavu katika mapokeo ya ufahamu wake. Yaani anaamini kabisa kwamba pasipo watu fulani kumshika hawezi kufanya jambo fulani. Hivi unajua kuna watu ambao wao kwa sababu ndugu zao Mungu amewajalia kiasi fulani cha fedha au mapato makubwa, hawahitaji kujishughulisha kabisa. Wao wanategemea kwamba bila fulani kufanya jambo yeye hawezi. Kuna mtu kwa sababu nyumbani kwao kuna miradi au kuna fedha au kuna urithi baba aliacha, hawazi kabisa kufikiri namna ya kutengeneza njia yake mwenyewe. Mimi ninamfananisha na mtu ambaye amepata ulemavu. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo, kila kitu mpaka ategemee. Unajua kuna watu leo hii anawaza akilini mwake ampate mwanamke au msichana mwenye fedha ndiye aweze kuishi naye. Kinachomvutia sio tabia za mwanamke au sura au umbo la mwanamke, isipokuwa ni kwa sababu mwanamke ana uchumi, ana fedha. Haijalishi udhaifu alionao au mapungufu alionayo au tabia alionayo, lakini kwa sababu ya fedha atakwenda kuishi naye. Hali hii inamwondolea ujasiri na haki ya kuwa yeye ni mtu wa aina gani na anastahili afanye nini. Huo ni kama ulemavu, yaani mtu ambaye hawezi kujitegemea kwa sababu ya ulemavu. Na watu wenye shida ya ulemavu humwomba Mungu na kutumia jitihada na nguvu zote ili aweze kuhakikisha tatizo hilo linamwishia. Katika hali hii ya ulemavu wa namna hii ambao mimi sasa nauzungumza kwamba we ni mzima, unatembea, una akili zako, lakini unaishi kwa kumtegemea mtu. Yaani kuna mtu ambaye unamtegemea si kwa sababu ya kumfanyia kazi. Maajabu ni pale ambapo unaona mtu ambaye amepata ajali au amepata ulemavu kwa kugua, anaumia, anasononeka, anakosa amani na kutabika kabisa kwamba asingependa kuhudumiwa au kulishwa au kufanyiwa jambo lolote na mtu mwingine, hata kumwinua kwenye kitanda. Lakini utaona mtu mzima mwenye akili timamu, anayeweza kutembea, anayeweza kufanya kazi, lakini hajishughulishi katika hayo yote, bali anakaa au anaishi akimtegemea mtu au watu wamhudumie, na asipotendewa hivyo yeye analalamika, anaweza kulalamika hata kwa watu. Ukweli ni kwamba anaweza kusimama kwenye nafasi yake, lakini kwa sababu ya hiki ninachokizungumza kama ulemavu, ameshindwa. Tafakari kabla ya kutenda. Naitwa Nabii Nico Karibu.